Kila siku unalia, mambo yako hayaendi, dunia inakuchapa. Je, unatoa sadaka ndugu yangu? Au ukiziotea unagonga zote peke yako? Ukitaka kuona mafanikio, toa sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana. Kwenye sadaka, Mungu hana utani kabisa. Kama huamini, chukua kilo 10 za mchele, nyama na mafuta ya kula. Sasa hivi wape familia moja maskini hapo mtaani kwako. Halafu sikilizia. Utashangaa kila kitu utakachogusa kitaitika. Hapo ndipo utakapoelewa kuwa Mungu hana utani katika engo hizo za sadaka. Wenzako wanatoa sana sadaka. Kwa hiyo mpendwa, ili kuyafikia mafanikio kuna kanuni zake, na kanuni mojawapo ni kutoa sadaka. Wenzako wanalijua hilo, ndiyo maana wanakwenda kanisani, wengine kwa yatima na wajane, na wengine misikitini. Kote huko lazima watoe sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana ya kukuunganisha na madhabahu ya mafanikio yako. Heri mkono utoao kuliko upokeao. Hamna mafanikio yasiyotoka kwenye madhabahu. Halafu sio sadaka tu, lazima iwe sadaka iliyonona. Sadaka iliyonona itakuletea mafanikio yaliyonona. Sadaka dhaifu itakuletea mafanikio dhaifu. Sasa wewe msikitini huendi, kanisani huendi, kwa yatima na wajane huendi, unajiita neutral. Haya, unapotoa sadaka yako inenee. Usitoe tu kama vile unalipa nauli ya daladala. Sadaka imekuwa ikitolewa tangu enzi na enzi. Mababu zetu walitoa sadaka za vitu na maombi yao yalijibiwa. Kuna sadaka za damu, yaani kafara, na sadaka za kawaida. Sadaka ya damu ina nguvu kubwa sana kuliko sadaka ya kawaida. Chukua hata ling'ombe lizima, peleka kwa wafungwa gerezani, au pelekea wanafunzi wa bweni, wapike wale, uone muujiza. Kuna watu wako mahospitalini wameshindwa lipa bili ili watoke. Nenda kamlipie mmoja wao atoke. Hilo ni bonge la sadaka. Mpenzi mtazamaji wa Mkoi TV, usibaki mtu wa kuchangia misiba na sherehe tu. Changia wagonjwa pia. Changia wenye njaa. Valisha wasiokuwa na nguo. Changia hata walioshindwa kulipa kodi na ada. Kuna mtu kwa kumwangalia tu unaona ana shida za kutosha, hata kula ni tatizo, japo hajakuomba. Ila ukimwangalia vizuri midomo yake inasema. Acha kusubiri muujiza bila kutoa sadaka. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Kwanza naanza na shukrani zangu za dhati. Naanza kwanza kushukuru radio EFM Radio. Pia namshukuru kaka Livingstone Mkoi kwa sababu hapa nilipo nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya kuishi tena, ila kuna jirani yangu alinishauri nimtafute kaka Livingstone Mkoi naweza kupata msaada. Hapa nilipo Watanzania wenzangu, naumwa kansa ya kizazi na nimelika sana hadi funza zinanitoka sehemu za siri, yaani nimeharibika, natokwa na wadudu. Ndo maana nikaja hapa kwenye EFM Radio na kumtafuta kaka Livingstone Mkoi. Kabla sijaendelea, naomba nijitambulishe majina yangu kamili. Majina yangu kamili naitwa Anastasia Hassan Myamba. Nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2000. Nimezaliwa katika familia ya watoto wanne ya Bwana Hassan na Bi Mariam. Nimezaliwa katika mkoa wa Tabora, kijiji cha Ipole, wilaya ya Igunga. Mimi ni mtoto wa nne katika familia ya Bwana Hassan na Bi Mariam. Tumezaliwa wa kike wawili na wa kiume wawili. Wazazi wangu walikuwa tu ni wakulima wa kawaida, wanajishughulisha kulima, na babangu alikuwa ni mtu anayetengeneza nyungo. Na nilifanikiwa kuanza masomo yangu ya awali Ipole shule ya msingi. Nimesoma hapo mpaka nilipofikisha darasa la sita. Wazazi wangu wakasema maisha huku kijijini yalikuwa magumu sana, kwa hiyo wahamie Sehemu Mbeya ambapo kuna dada yake baba ambaye ndo shangazi yetu. Kweli tukafunga safari mpaka Mbeya, tukafikia kwenye kijiji kinaitwa Songwe. Babangu alikuwa anatengeneza nyungo na Mbalizi alikuwa na mdogo wake ambaye mimi ni anti yangu. Akamshauri kwamba kaka, kwa nini usije hapa Mbalizi ndo pamechangamka. Basi baba akamwambia, unajua mimi maeneo ya huko ni mgeni na tumehamia tu sasa hivi, na hapa nilipo unajua kabisa tumefikia tu kwa rafiki yangu na nimefikia na familia yangu, hivi ndo tunajitafuta kwamba nitafute eneo la kukaa na ili niendelee na biashara yangu ya kutengeneza nyungo. Kweli wakaongea wakaongea, baadaye shangazi akamwambia, lakini huko Songwe hakujachangamka, ingekuwa vizuri mngekuja kuhamia hapa Mbalizi. Kweli baba akakubali akisema kwa wewe ndo mwenyeji wetu, basi ututafutie eneo hapo Mbalizi ili sisi tukifika hapo hapo Mbalizi tuwe na pa kuanzia, kwa sababu mimi ni mgeni. Anti akasema sawa. Basi akamtafutia, akawa ametutafutia nyumba sebule, chumba chumba, yaani nyumba yenye vyumba vitatu, sebule na chumba na chumba. Basi tukafanya utaratibu wa kutoka kule Songwe tukahamia sehemu moja panaitwa Mbalizi tarafani, ndo ambako anti alikuwa ametutafutia. Maisha yakaendelea hapo. Basi tukawa tunaendelea tunaishi tunaishi. Baadaye baba akasema huyu maanake kakaangu wa kwanza alikuwa amemaliza form 4, yeye alikuwa anasaidiana na baba kwenye masuala ya kutengeneza nyungo na kwenda kuzungusha. Kakaangu huyu wa pili yeye alikuwa amekataa shule. Mimi ndo nilikuwa nimetoka kule nikiwa darasa la sita. Kwa hiyo nilipofika huku anti akanitafutia shule inaitwa Mbalizi Wani. Ndo nikawa nimejiunga hapo shuleni Mbalizi moja, nikaanza maanake kule nilitoka nilikuwa la sita. Wakafanya utaratibu pale, kuna mwanafunzi sijui ikaonekana alikuwa hayupo shuleni, ndo mi nikapewa jina lake. Kwa hiyo nikaendelea na kusoma kama kwa kutumia jina la yule mwanafunzi alikuwa anaitwa Magdalena Moshi. Ndo nikawa nalitumia hilo jina kusomea hapo shuleni. Baadaye nimesoma mpaka nakuja nikamaliza shule, nikamaliza darasa la saba hapo Mbalizi moja 2012 nimemaliza darasa la saba. Maisha yakaendelea. Nilipokuwa nasubiri matokeo, nikaamua na mimi nijichanganye, niwe nasaidia wazazi, maanake maisha yetu si ni magumu sana. Nikawa nafanya kazi mgawani sehemu moja inaitwa Mapelele, nikawa hapo nafanya mgawani, nalipwa kwa siku 2,000. Baadaye kakaangu huyu mkubwa akaanza kuumwa, akaumwa, akawa anaumwa tu magonjwa ya ajabu ajabu hayaeleweki, mara anaanguka, anakuwa kama kichaa. Pameenda pameenda pameenda, akaumwa akaumwa. Baadaye baba akashindwa kumtibia kutokana na uwezo aliokuwa nao. Baadaye tukawa tumempoteza kaka yetu 2013. Na hapo nilikuwa mimi nimeshafaulu, nimefaulu shule moja, matokeo yametoka, nimelia msiba wa kaka yangu huku matokeo yametoka, nimefaulu shule moja inaitwa Irunga Sekondari, nimefaulu kule. Nilipokuwa nimefaulu, baba kwa wakati huo, yani kutokana na hali ya msiba nini, nilichelewa kwenda kuanza form 1 kutokana na kunichelewesha kuniandalia vitu nini, kwa hiyo nikachelewa kwenda kuanza form 1. Nilianza mwezi wa pili. Basi nimesoma nimesoma, baadaye baba pia akaanza kuugua, akawa anatokwa na majipu, vidonda, yani akawa ni mtu wa kuumwaumwa sana. Basi mama akawa anajitahidi kuuza nyungo na huyo kakaangu wa pili Hasani, naye anajitahidi, na huku mdogo wangu akawa tayari ameshaanza shule, ameanza la kwanza, shule inaitwa Mapelele. Basi mama akawa anapambana anapambana huku anamuuguza baba. Huyu kakaangu Hasani alikuwa na tatizo la kifafa, alikuwa anaanguka. Siku moja ameenda huko mtoni, akawa ameanguka kifafa huko huko mtoni. Alipoanguka, kwa bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi, tulikuja kuletewa nyumbani maiti. Kweli hicho kitu kilimfedhesha sana babangu, aliumia sana hadi akawa anasema hivi, watoto wangu niliwaleta huku Mbeya Nije kuwaua au kuna nini kinaendelea? Mbona haya maisha yangu mimi sielewi? Tulikuja tu vizuri, saizi tunapoteana. Sasa hivi hapa nimeshapoteza watoto wangu wote wa kiume wawili, na magonjwa wanaokufa nao ni magonjwa ambayo hayaeleweki. Basi mama akamwambia baba, tuzidi tu kumwomba Mungu, hatuwezi jua. Hapo baba alikuwa bado anaendelea kuumwa umwa. Niko form 1 baba anaumwa umwa, nipo form 2 baba anaumwa umwa, form 3 mwanzoni mwezi wa kwanza nilipata taarifa ya kwamba babangu amekufa nikiwa shuleni. Mama alipiga simu kwa mwalimu akasema namuomba huyo binti, huku tayari babake tumempoteza. Kiukweli hiyo hali ilinifedhesha sana na ilinihuzunisha sana, kwa sababu baba ndo alikuwa ni msaada kwetu. Hata kama alikuwa anaumwa, lakini yeye ndo alikuwa nguzo ya familia yetu. Ukiangalia sisi huku Mbeya tuna ndugu tu shangazi na mdogo wake baba mwingine, wote maisha yao ni ya kuombaomba, yaani maisha yao ni ya kuungaunga, hawana yale maisha ya kusema kwamba wanaweza labda wakatunanilia, wakatusaidia pesa, wakaturea nini hivyo yani. Kwa hiyo hicho kitu kiliniumiza sana sana sana, niliumia kweli. Nikarudi nyumbani, taratibu zingine zikaendelea za mazishi, kafanikisha kumpumzisha baba yangu. Sasa pale nyumbani maisha yakawa magumu sana, alafu shangazi akaanza kutuonyesha tabia fulani kama za tangu baba afe, akawa kama anatunyanyapaa fulani nini, maanake mama pia alikuwa ni mdhaifu. Mamangu sio vizuri kusema, ila itabidi niongee. Mamangu alikuwa ameshaathirika, kwa hiyo alikuwa anatumia dawa huku bado ni dhaifu, akaona ile kazi ya nyungo yani anashindwa kufanya, kwa akaanza kubeba mchanga mtoni huko, kubonda kokoto, akawa anajichanganya hivyo. Na mimi shuleni nikawa yani mtaani nimepata mkaka wa bodaboda mtaani, nikaanzisha naye mahusiano, ndo akawa mwanaume wangu wa kwanza. Kweli nikawa nimejichanganya sana kusema na mimi nimsaidie mama yangu nifanye nini, tukawa tumejichanganya hapa na maisha yakawa magumu sana. Baadaye yani hata kulipa pango ya nyumba tukashindwa, ikabidi mama ampigie simu anti, manake anti kwake alikuwa ni kama ni Shigamba, akamwelekeza kwamba mimi naumwa, halafu hapa na unajua nina watoto wawili, kodi inanishinda, kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwa sababu wewe umejenga, nije na familia yangu kukaa kwako. Kweli anti akakubali, akafika kweli kukaa, tukahama pale tulipokuwa tunakaa, maanake tulikuwa tunadaiwa kodi kama miezi 3. Wakasema hatuwezi tukaondoka kama hatujalipa kodi. Basi baadaye anti kweli akakubali, akatulipia na ile kodi pale. Maisha yakaendelea, tukawa tumehamia kwake. Mama akaendelea tu kuumwa. Mama akawa yani ni mtu anaumwa, mara anaumwa hiki, mara anaumwa hiki, yani akawa mama amekuwa ni dhaifu sana. Tunaenda hospitali hivyo, hospitali wanamshauri labda tumia dawa kwa wakati, lakini ni kama ni mtu mama alikuwa ni mtu tayari ameshakata tamaa kwa sababu hana mume, hana yani ndugu yake anaye mdogo wake, maanake kwao wamezaliwa wawili, yeye na mdogo wake. Na mdogo wetu huyo ni mtu wa kuzunguka kwenye mabaa nini. Kwa mama alikuwa kama amekata tamaa kabisa ya maisha. Lakini mimi nilikuwa namtia moyo kwamba mama, sisi watoto tupo, unatakiwa usikate tamaa kwa sababu mimi na Kurusumu tupo hapa, tupo kwa ajili yako, unatakiwa upambane na sisi kwa ajili yetu. Na mimi nikawa nimempromise mamangu kwamba mama, mimi nitasoma, nitasoma, nitahakikisha nasoma, nitahakikisha napambana kadri niwezavyo ili nimsaidie, niwasaidie wewe na mdogo wangu. Huo mwaka ulikuwa ni 2015 mwanzoni, ndo nikiwa nipo form 3. Kama ilikuwa kama mwezi tangu baba afe mwezi wa pili tarehe 20, Ilikuwa kama mwezi, yani kitu kama mwezi wa 5 au wa 6, ndo hivyo yani. Tukawa tunazidi kuishi sasa, sikujijua kwamba ni mjamzito. Baadaye shuleni wakawa wamekuja, ulikuwa mwezi wa 6, kusema tunapima mimba. Kweli wakapima mimba, wakanikuta nina mimba ya miezi 3. Wakaniandikia barua ya kumuita mzazi, wakamuita mzazi pale mama, wakisema mtoto wako anafukuzwa shule kwa sababu ni mjamzito. Mamangu alilia sana, alilia, alihisi kuchanganyikiwa. Yaani alilia. Tuliporudi nyumbani shangazi alinipiga sana. Sema mwenye mimba ni nani? Kweli mimi ikabidi nimtaje yule mwenye mimba bodaboda. Na wakati huo nilikuwa natembea na huyo bodaboda na mkaka mwingine. Nikamtaja huyo bodaboda. Yule bodaboda akakataa akasema mimba sio ya kwake. Nikaja tena nikamtaja na huyo Amiri. Naye huyo Amiri anashinda tarafani anauza duka. Naye akakataa akasema mimba sio ya kwake. Basi hicho kitendo kilimhuzunisha sana mama. Mama alikuwa tu ni mtu wa kulia nini. Yaani ni mtu tu wa kulia. Yaani analia tu mama yangu. Yaani akikaa tu yani analia. Akifanya hivi yani maisha kama hivyo. Kweli shangazi yangu akasema itabidi mimba tutoe kivyovyote vile kwa sababu hii mimba haina baba. Sisi hatuwezi hapa ukalea mimba ambayo haina baba. Kweli na sikuwa na cha kupinga kwa sababu nilikuwa ni mdogo, afu maisha ndio siyajui. Kweli anti alifanikiwa akanitoa mimba. Maisha yakaendelea. Kaendelea. 2016 mama bado akawa anaumwa. Sasa na mimi ile hali ya nyumbani pale shangazi alikuwa anajishughulisha na pombe ikawa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi na mimi nikaanza kushinda na anti kilabuni sasa, sababu sina cha kufanya. Kilabuni huko mara shangazi ananikuadia wanaume, ila tunapata anachukua, ananikuadia wanaume ila nalala na kila mwanaume anayekuja pale sehemu yake ya kazi. Hivyo kwa ajili anasema mamako atauguliwa na nini, na unajua mama yako ni mgonjwa. Kwa hiyo lazima wewe ufanye hivyo ili umsaidie mdogo wako na mama yako. Kweli hiyo hali ikaendelea ikaendelea. Baadaye nikaja tena nikashika mimba. Nikashika mimba, mwanaume alionipa mimba nilikuwa namfahamu. Kwa sababu mimi ni mwanamke najua, nilikuwa nimeshakuwa mwanamke mkubwa. Najua kabisa kwamba mwanaume niliyokutana naye sehemu siku hatari ni yupi. Alikuwa ni huyo mkaka Amiri, maanake sikuachana naye, nilikuwa naendelea naye. Nikaja kumwambia kwamba mimi nimepata mimba, akakataa kata kata, akasema kama umepata mimba utajua mwenyewe, toa. Kiukweli hilo swala la kusema nitoe tena ilikuwa kwangu ni changamoto kidogo. Nikakataa kutoa na mama akasema saizi kama wewe umecheza vibaya na saizi tena umekuja umepata mimba mwanangu, kutoa toa mimba hivi ni dhambi, unaweza ukatoa mimba ukapata na madhara mengine. Kwa hiyo itabidi tu uzae. Kweli nimekaa huko nauguza mama, maisha yanaendelea. 2017 hapo nimepata mimba, nimekuja kujifungua 2017 mwezi wa 10 tarehe 22, nikajifungua kwa operation. Basi kipindi hicho mama naye akawa anapata nafuu, anaumwa, anapata nafuu, anaumwa hivyo. Maisha ya hapa na pale kwa anti yakawa yanaendelea. Kweli kama mtoto wangu alikuwa na miezi 2, mwezi wa 12 ilikuwa tarehe 28, kaja tukampoteza mama. Basi hapo ndipo maisha yalipoanza kuwa magumu. Na hapo ndipo nilipoanza kuwa na mimi naumwa umwa, homa za hapa na pale, ukiangalia na mdogo wangu siwezi kufanya chochote. Yaani maisha tukaa kama vile maisha yametuelemea sasa. Yaani tumempoteza tena mama, kiukweli nilikata tamaa kabisa. Yaani kabisa nina mtoto mdogo ana miezi 2, afu nimekuja kumpoteza mama. Da, hiyo kitu kiukweli ndugu watangazaji ilinisumbua sana. Na ukiangalia hakuna ndugu anayetusapoti. Na shangazi mimi hapa kunisaidia hadi ndo nishinde kule kwenye anashinda yeye kule kazini kwake. Tukauze pombe kule, tushinde kilabuni, kilabu kinaitwa DDC.
Tushinde hapo ndo tuweze kuingiza chochote kinywani, huku na mtoto mdogo. Kweli tarehe 28 mama alikufa, tulikuja kumzika tarehe 30 mwezi wa 12. Tumekaa hapa ameenda, na mimi maanake nilikuwa nimejifungua kwa operation. Nilikaa kama miezi 6, mwezi wa 4 hivi ndo nikawa na mimi naanza kujishughulisha, namsaidia shangazi zile kazi zake za pombe nini, naenda wapi, mtoto namwacha asilimia kubwa na mdogo wangu Kurusumu. Maanake Kurusumu tu ilibidi asisome tena, maanake wa kumsomesha akawa yupo, shangazi akawa anadai yeye hana hela za kuendelea kumsomesha, kwao akawa anakaa nyumbani, asilimia kubwa yeye ndo anashinda na mtoto. Mtoto wangu anaitwa Hasani, nilimpa jina la babangu. Asilimia kubwa ndo anashinda yeye na mtoto, hivyo na mimi nashinda kutafuta. Hapo hapo sikuacha kuwa, yani sijui nitumie lugha gani kusema, labda sijui ni kuwa na wanaume yani, ili tu kupata msaada. Maanake ile kazi ya pombe ya kilabuni muda mwingine mnaweza muuze, muda mwingine msiuze. Kwa hiyo muda mwingine mwili wangu ndo ulikuwa nakuwa kama pesa, ndo najipatia, ndo tunauza na familia, tunakula na familia yangu, maisha yanaenda. Kweli maisha yaliendelea, siku zilizidi kwenda. 2019 nikawa nimeanza tumbo linanisumbua sana, naugua, tumbo linaniuma muda, yani muda mwingi nakuwa naumia sana sehemu za tumbo nini ko, yani yale maumivu yakawa ni makubwa, yani ni mshono ambao nimekaa, lakini kawa najiuliza mbona napata sana maumivu ya tumbo makubwa sana, na hapo matatizo yangu ndipo yalipoanzia. 2019 bado nikawa naenda hospitali. Kuna dokta akanishauri akisema, mdogo wangu, kama unahisi unaumia hivyo, kwanza nilipata, yani kabla ya kufika hayo maumivu ya tumbo, nilipata ugonjwa wa gono. Yani I say ule ugonjwa ulikuwa unanitesa, hata kutembea nilikuwa nashindwa. Anti nikimwambia alikuwa anapotezea tu, ananiletea dawa za kawaida hivyo, anasema wewe hizo tumia utapona tu, wewe tumia hizo utapona. Kweli maisha yaliendelea, bado nikawa ninazidi kuumwa. Baadaye nikawa nimemwambia mdogo wangu aende sehemu ambapo anakaa ba mdogo wangu, maanake ba mdogo wangu alikuwa anakaa kule karibu na Mbalizi moja, kule kule maeneo ambayo tunakaa sisi. Akamwambia kwamba mimi naumwa. Kweli babangu mdogo alikuja, aliponiona kwenye hali kama ile, afu ukiangalia huku bado nanyonyesha, yaani hata hali ya mtoto ilikuwa imedhoofika kutokana na yale malezi ninayompatia, nilale na mwanaume ndo nipate hela, nifanye nini? Kwa hiyo yani mtoto alikuwa ni dhoofu sana. Nikienda hospitalini nashauriwa nimsagie lishe, nifanye nini. Kuna dokta akanishauri, tulivyofika hospitalini wakasema basi huyu binti tumpime, shida ni nini? Kweli wakanipima, wakasema huyu binti ana uvimbe tumboni, kwa hiyo inabidi tumpe dawa. Kwanza leo atalazwa, itabidi na tumpe pia dawa za kupoteza huo uvimbe kama inawezekana. Kweli nikalazwa ile siku niliofikishwa hospitalini, kalazwa kama siku 3. Baadaye nikaja nikatoka. Nilipotoka nikaendelea kutumia hizo dawa, manake niliambiwa nitumie ndani ya miezi 3. Nikikuta bado maumivu yale yanaendelea, nirudi hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi. Kweli nikawa nazidi kutumia hizo dawa, miezi 3 ikapita. Mwezi wa 4 ulikuwa ndo nikarudi hospitalini. Nikasema mimi bado maumivu yapo, afu kuna muda mwingine kama huku sehemu za siri hata nikienda kujiosha kunakuwa kama kuna usaha fulani unatoka. Basi wakanishauri yule dokta pale Ifisi, anaitwa Dokta Andrew, akasema basi itabidi tukuandikie karatasi ya kukurufaa uende rufaa ukapimwe ukafanyiwe operation, kwa sababu hapa sisi yani hatuna madaktari wazoefu sana wakisema watakufanyia hapa operation, kwa inatakiwa tu uende rufaa. Kweli wakatuandikia karatasi ya kuturufaa. Tulivyorudi nyumbani, anti aliongea sana, akasema sasa utafanyaje? Mimi pesa sina, unatakiwa upambane tupate hizo hela za wewe ukafanyia operation.
Kwa hiyo saizi pale tutakapokuwa tunafanya biashara, kama mtu akikutaka kwa hela utakuwa unafanya hivi, mimi hapa ndo nakufundisha. Unamwambia short time 5,000, kama ni kulala unamwambia hata 10,000, sababu pale sisi tupo maeneo ya kilabu, ili upate hizo pesa zikusukume ukafanyia operation. Mimi nikamwambia shangazi, lakini huku sehemu zangu za siri kuna niuma sana na muda mwingine kunatoa usaha, nitawezaje kufanya kitu kama hicho? Sitoweza. Shangazi akaniambia, sasa kama unataka unasema hutoweza, basi ukamfufue babako, labda pale babako alipolala ndo wakupe pesa ukafanyia operation. Maanake mimi nakuelekeza uelewi unataka nini. Ndugu mtangazaji na wewe kaka Livingstone Mkoi, hapo unaponiona huo mwili nilikuwa nao nilikuwa nimeisha sana. Yaani hapo unaponiona hapo ndo kama nimenenepa kidogo. Basi sikuwa na namna, ndugu msikilizaji, sikuwa na namna Watanzania wenzangu, kwa sababu tulikuwa tuna ndugu wa kumtegemea zaidi ya shangazi yangu na wewe babangu mdogo. Kweli maisha yalizidi kusonga mbele, mama mdogo wangu akawa amejitafuta, amepata pesa kidogo, nikawa nimeenda kufanyia operation toa ule uvimbe. Basi nimekaa hospitalini kama miezi 3. Niliporudi nyumbani niliugulia kama miezi 2 na nusu, nikawa naendelea vizuri. Shangazi akaniambia hatuwezi unakaa hapa nyumbani, lazima tukatafute. Lakini nikawa namwambia mimi saizi ni mgonjwa, ukiangalia hali yangu ndo hii, bado naumwa. Yaani kusema shangazi naweza nikaenda tena kufanya vile vitendo ambavyo nilikuwa navifanya, siwezi. Nimeshakuwa too much naumwa, afu tayari nina mishono miwili, na mshono niliofanyiwa kwa mtoto wangu na pia nina mshono huu mwingine, nitashindwa. Shangazi akaniambia kama utashindwa basi hapa mkubali kulala njaa au nimchukue mdogo wako ndo nianze kumfundisha. Kiukweli hilo la kusema amchukue mdogo wangu hawezi ndo aanze kumfundisha iliniuma sana. Kabidi nikubaliane tu na hali kutokana nilipokuwa naumwa nini, niendelee tu kwenda na shangazi kilabuni na kuendelea na michezo ile ile ya kufanya. Mtu akija akinifanya akinipa 10,000 7,000, shangazi anachukua. Basi maisha yaliendelea na shangazi aliendelea kunifanyia hivyo. Hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya, kila siku nazidi kudhoofika, nazidi kuisha mwili, naumwa uma za hapa na pale. Nilikuwa naumwa sana, nikajikuta naumwa kidonda, muda mwingine kinatoa maji maji, kinasogea kidonda kinafumuka, mawewa mmemchelewesha, imeshamla sana. Hapa kumtibia hatuwezi mpaka rufaa, mpaka Muhimbili. Tutakachokifanya atakuwa anapata tu dawa za maumivu hivyo. Basi akana tukarudi nyumbani, nikawa naendelea napata maumivu makali. Ndugu msikilizaji, hapa nilipo nimeliwa sehemu za siri, yaani nimeoza, funza zinatoka, nimeharibika. Anti akasema itabidi auze vitu ambavyo tulikuwa tumetoka navyo kule ili anipeleke kwa mganga. Mi nikamuomba, nikamwambia shangazi, huu ni ugonjwa, huu ugonjwa hautibiki kwa mganga, mi sijalogwa, haya ni magonjwa ya duniani, mi nimepata. Akasema hapana, usibishane na mimi, tutaenda kwa mganga. Kama unataka kwenda hospitalini, sisi uwezo hatuna. Kweli sikuwa na namna. 2020 hapo kanipeleka kwa mganga mmoja huko Ikonda huko, ndo tukaa tumeenda kwa yule mganga tumekaa. Yaani nilipofika kwa yule mganga hali ndo ilikuwa inazidi kuwa mbaya, na sikujua shangazi waga anaongea nini na yule mganga, yaani sikujua kabisa, ila nilikuwa natoka na wadudu nanuka, Wale wadudu mganga ananipaka madawa, ananisafisha na watoa, lakini ile hali ilikuwa inaendelea, yani inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Baadaye mimi nikaja kumwambia shangazi, basi kama mmekataa kunitibia nirudi nyumbani, nirudishe tu nyumbani nikakae hapo mpaka Mungu atakaponichukua, maanake nimeshalika nanuka. Yaani ndugu msikilizaji, hukai na mimi hata dakika 3, huwezi. Mimi ni mtu wa kuanuliwa, wa kurudishwa tena kitandani. Yaani naumwa, yaani ndugu msikilizaji, naumwa. Baadaye kweli nilirudishwa nyumbani, nikawa naendelea kuumwa hivyo hivyo, naumwa hivyo hivyo, naumwa. Samaria wema wananitafuta, wananisaidia nini. Sasa kuna mdada akaniambia kwamba ni jirani yangu, akasema, akawa ameniambia majuzi, akasema mdogo wangu, kwa hali uliofikia, hata sisi tunakusaidia, tunakuonea huruma, ila tunaona kama unazidi kupata maumivu makali. Mtafute Mkoi, sikiliza redio EFM radio, mtafute Livingstone Mkoi, ataweza kukusaidia. Ujielezee jinsi ulivyo, unavyoumwa, atakusikiliza, labda utapata msaada kwa Watanzania. Kiukweli ndugu zangu wa Tanzania, dhumuni la kueleza hayo yote, na huenda nitakuwa nimeeleza kwa kifupi, ila dhumuni ya yote nilikuwa naomba msaada. Mimi ni Mtanzania mwenzangu, mimi ni Mtanzania mwenzenu. Kama kuna mtu yupo Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, nilikuwa naomba mnisaidie nifike Muhimbili ambako ndo nimeandikiwa nije kwenye mionzi, naweza nikawa sawa au akapunguza makali ya hii kansa. Ndugu zangu wa Tanzania, nimelika sana, nimelika sehemu za siri, yaani sehemu ya siri imebaki tu sehemu ndogo ambayo inapitisha mkojo. Naumwa, wadudu wananitoka, sina msaada. Na huyo anti yangu anakataa kunitibia, anasema hana uwezo, ila ana uwezo tu wa kunipeleka kwa mganga. Kama kuna viongozi wa dini, wachungaji, mnanisikia saa hii, naomba mniombee, kwa sababu nina mtoto wangu ni mdogo, nina mdogo wangu pia, wote wanahitaji msaada. Naomba Watanzania mnisaidie ili niweze kupata matibabu. Na mimi Dar es Salaam ukiangalia sina ndugu, hakuna mtu ninayemjua wala kama anajulikana huko, sijawahi hata kufika Dar es Salaam. Kiukweli Watanzania, naombeni mnisaidie, nipo chini ya miguu yenu, nawaomba, naomba na redio EFM nisaidie pia. Napenda kushukuru kaka Mkoi, Livingstone Mkoi, kwa kuwa umenipa nafasi ya kujieleza kwa Watanzania wenzangu. Jamani, hapa nilipo nipo kitandani, hali yangu sio nzuri. Mimi nikiona kesho nashukuru Mungu, nikiona kesho yangu namshukuru Mungu, nasema Mungu asante, nimeiona leo siku nyingine. Maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kitandani, nateseka tu, naumwa. Nimekuja kwenu Watanzania kuomba msaada, hata niwe napata dawa za maumivu au kama kuna mtu atajitokeza kunisaidia kunipeleka Muhimbili nikatibiwe. Mawasiliano yangu ni 0693168907. Mawasiliano yangu ni 0693168907. Jina Fikiri Mabisi Nyasa. Kama kuna yoyote Mtanzania atakayeguswa Kunisaidia, naomba msaada, na kwa mawasiliano mengine nitawasiliana zaidi na kaka Livingstone Mkoi. Ila Watanzania wenzangu, naumwa, naombeni mnisaidie. Mimi sina uwezo, mimi ni mtoto wa kukaa ndani, napata maumivu muda mwingine nasaidiwa na majirani kunipeleka hospitalini kunisafisha, manake nimeoza, nimeharibika. Watanzania naombeni mnisaidie, mimi ni Mtanzania mwenzenu, naombeni mnisaidie jamani, kwa sababu sina msaada mwingine, sina mtu anaweza akanisaidia, hayupo. Ndugu zangu ndio hivyo wanataka tu, wanang'ang'ania kunipeleka kwa waganga. Hata nikienda kwa waganga hakuna kinachobadilika, maumivu ni yale yale. Naombeni mnisaidie Watanzania, naombeni mnisaidie Watanzania wenzangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.